Viongozi hawa wa vyama vya watu wenye ulemavu wanaitikia wito wa shirika la Child Support Tanzania katika uzinduzi wa mradi huo muhimu. Changamoto na maoni ya wajumbe yakatolewa ili kuiomba serikali ya mkoa kuwasaidia katika miundombinu na vifaa tiba.
Ni kazi ngumu, lakini pia mngejitahidi kwenye kata za jirani au za mbali kidogo na ile kata, basi wahusishe walemavu wengi ili wapate ile elimu. Hilo ni ombi. Cha pili ni ushirikishwaji. Tunashukuru mmetushirikisha saizi, lakini sio mwisho wa kutushirikisha tena, kwa sababu sisi ndio tunaishi nao watu.
Elimu ambayo itatusaidia, elimu ambayo sisi tuna tofauti na makundi mengine, maanake sisi hatusikii, masikio yetu ni mkalimani na macho. Kwa sisi tunashukuru kwa mradi huu na nina uhakika kwamba tunaweza tukaepukana na janga hili.
Mheshimiwa Mkurugenzi, bahati mbaya tena mnayabandika juu sana, mengine hayana nukta nundu. Sasa mimi nikienda nikitaka kusoma pale nisogelee pale mpaka machozi yalie. Kwa kweli yana font size ndogo mno, yani yale yanayotolewa na serikali, wakati nyinyi ndio mna takwimu za watu wenye ulemavu katika maeneo tofauti. Hebu mfike hatua mnapotengeneza chochote mjue aina zote za makundi ya watu wenye ulemavu.
Vincent Msola ni kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Akifungua kikao hicho anazungumzia umuhimu wa makundi hayo na kuahidi kuwasaidia katika sekta ya elimu.
Tumekuja leo, mradi huu tunataka kwenda kufanya elimu jumuishi. Mmekuja nyewe kama wawakilishi. Kwa hiyo tuna imani kila kiongozi akirudi huko atakakorudi kwenye watu wake ataenda kutoa elimu ambayo imetolewa hapa, au mkurugenzi wa Child Support atawaeleza namna ya kukutana na watu wote ili kuweza kuwapa elimu, pamoja na kutoa hivyo vifaa ambavyo vimetajwa kwamba pamoja na elimu kutakuwa na vifaa, basi kwa ajili ya kuwapatia vifaa na elimu kusudi tuendelee kujikinga na janga hili ambalo bado linasumbua dunia nzima. Na mradi huu ili uweze kwenda kufanikiwa, tunahitaji ushiriki kikamilifu wa ninyi wenyewe watu wenye ulemavu, lakini bila kusahau serikali. Na serikali tupo hapa, na ndio maana leo umekuja kuzinduliwa ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa maana ya kwamba serikali tutashiriki kikamilifu, lakini wananchi kwa ujumla washiriki. Pia vyombo vya habari mlioko hapa mtashiriki kikamilifu kwa ajili ya kutoa elimu ya siku hadi siku kwa ajili ya wenzetu watu wenye ulemavu ili waweze kuona namna ya kujikinga na tatizo hili. Kwa hiyo lengo kubwa ndio hilo, tunaenda kuzindua huu mradi na nina imani kubwa kila mmoja aliyoko hapa kiongozi akatoe kile kinachostahili kwa wenzake waliobaki, makundi makubwa yaliyobaki huko nyuma, ili tuweze kujikinga vizuri, tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asanteni sana.
Mkurugenzi wa shirika la Child Support Tanzania lenye makao yake jijini Mbeya, Noela Msuya, pamoja na mratibu wa mradi huo Victor Sizia, wanasema lengo la kuzindua mradi huo ni kuwawezesha kutoa elimu jumuishi ili kuyafikia makundi maalum.
Ambavyo tutaufanya ni mradi wa miezi 3 ambao utafika katika kata tano za mkoa wa Mbeya, lakini sisi kama shirika tunataka tuangalie jinsi ambavyo tutatumia rasilimali tulizopewa na wafadhili chache ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tutajitahidi kadri tutakavyoweza ili tufikie watu wengi zaidi, haswa watu wenye ulemavu kwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo. Mradi ni wa shilingi milioni 30 ambao utafanyika katika hizo kata tano na ni mradi wa muda wa miezi 3. Katika mradi huu kazi tutakazozifanya, moja ni kwanza kuhamasisha jamii kuhusu masuala mazima ya kujikinga na virusi vya Corona, lakini pia kuwakinga watu wenye ulemavu, kwa sababu watu wenye ulemavu wako kwenye riski kubwa ya kupata maambukizi. Wengi wao haswa watoto ni watu ambao wanategemea mtu mwingine amsaidie, haswa kwa watoto wetu. Kwa hiyo jinsi gani tunaweza tukaielimisha jamii jinsi ya kujikinga, lakini pia kuwakinga wale ambao wako karibu nao, haswa watoto wenye ulemavu na watu wenye ulemavu. Na tuliliangalia hili kama shirika kwa kuangalia tu, ukichukulia mfano mtoto ambaye anatumia wheelchair. Huyu mtoto lazima kuna mtu anayemsukuma, kuna mtu ambaye atamsaidia kumtoa kwenye wheelchair kumweka sehemu nyingine. Je, hao watu wamechukua zile preventive measures zote kuhakikisha mtoto haathiriki na virusi vya Corona? Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu mkubwa sana kuingilia kati na kuelimisha jamii.
Ya WhatsApp au namna yoyote ile ambayo mnakutana nao, Sisi tutakaowajengea uwezo sana ni nyinyi viongozi. Na kitu kingine ambacho tutashirikiana kwa pamoja kabisa na viongozi ni katika kutoa elimu. Kuna mradi huu una kutoa elimu kwa njia ya redio. Hivi vipindi vya redio, namna ambavyo mimi nitaenda kuelezea tunavyoweza kumkinga mlemavu na ugonjwa huu wa corona ni tofauti sana na atakavyoelezea mzee Mwandalima au ni tofauti sana na atakavyoelezea mzee Simwali. Kwa hiyo nafikiri nyinyi ni kundi muhimu sana ambalo lazima tutashirikiana nalo katika kufanya uhamasishaji kwa njia za redio.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.